Yes, bana, by the way, msanii WemaSepetu ambaye amewahi kutoka kimapenzi na wasanii kadha kadha kama mtu mzima nguli wa muziki wa Bongo Flava, I mean mtu mzima Diamondplatnumz, mchekeshaji IdrissSultan, marehemu Steven Charles Kanumba na mastaa wengine kibao. Sasa msanii Wema Isaac Sepetu amefanya exclusive interview ambayo ameiweka kwenye application yake mwenyewe inayopatikana kule Play Store inayofahamika kwa jina la Wema App. Ili kujiunga katika application hiyo unalipa shilingi 3500 za Kitanzania kwa mwezi mzima. Ukifanya hivyo utaweza kutazama interview hiyo ya Wema Isaac Sepetu yenye takriban dakika 28 na utaweza kuona vitu vingine ambavyo vinahusiana na maisha ya WemaSepetu ambayo atakuwa akiposti katika app yake inayofahamika kwa jina la Wema App. Katika interview hiyo mwanadada Wema Isaac Sepetu amefunguka vitu vingi ambavyo hajawahi kuongea mahali popote tangia alipoanza kufanyiwa interview na vyombo vya habari. Moja ya swali ambalo mwanadada WemaSepetu aliulizwa katika interview hiyo ni kwamba unamsapoti msanii Alikiba sana kwa sababu haupo na mtu mzima Diamondplatnumz kwenye mahusiano. Majibu yake yalikuwa kwamba yeye alikuwa akimpenda na kumsapoti msanii Alikiba kipindi ambacho alikuwa kwenye mahusiano na msanii Diamondplatnumz. Hata msanii Diamondplatnumz mwenyewe alikuwa akilifahamu hilo kwamba anamkubali sana msanii Alikiba na wasanii wengine, na pia amekuwa shabiki wa muziki wa Alikiba kwa muda mrefu sana. Lakini kipindi alipoachana na msanii Diamondplatnumz aliendelea kumsapoti msanii Alikiba, lakini alizidisha sana kwa lengo la kumkela msanii Diamondplatnumz ili akose raha. Lakini Wema aliendelea kufunguka na kudai kwamba sio kwamba hamsapoti msanii Diamondplatnumz, yeye anapenda mziki unaofanywa na msanii Diamondplatnumz pamoja na msanii Alikiba, lakini pia amekuwa akijirekodi mara kadha kadha video clip akisikiliza ngoma za Diamondplatnumz au kucheza ngoma hizo na kuposti katika akaunti yake ya Instagram ili kusupport kile ambacho kinafanywa na nguli huwa muziki wa Bongo Flava. Swali lingine liloulizwa ni kwamba vipi ikitokea Alikiba akakutongoza utamkubalia au hautomkubalia? WemaSepetu alifunguka na kudai kwamba hawezi kumkubalia kwa sababu Alikiba ni rafiki yake wa muda mrefu, na kama ni mapenzi basi angetokea kipindi hicho na sio hivi sasa. Yeye asingependa kuvunja urafiki wao, au sio? Lakini pia msanii WemaSepetu aliulizwa kuwa wewe unahisi marehemu Steven Charles Kanumba alikuachia laana? Bana, WemaSepetu alijibu ndiyo, na kwa sababu na moja ya sababu ambazo zimemfanya WemaSepetu ajibu hivyo ni kwamba kipindi alipokuwa kwenye mahusiano na marehemu Steven Charles Kanumba alitoa mimba mbili za Kanumba, yani alitoa ujauzito wa kwanza na akatoa ujauzito wa pili. Na sababu zilizopelekea akafanya hivyo au ni kwamba kipindi hicho hakuwa tayari kupata mtoto, maana umri wake ulikuwa bado mdogo, na Steven Kanumba aliafikiana na yeye katika ujauzito huo wa kwanza ili autoe. Na baadaye WemaSepetu alipata ujauzito wa pili ambao alimficha marehemu Steven Charles Kanumba na akautoa ujauzito huo kimya kimya bila marehemu Kanumba kufahamu chochote. Au sio? Kitu ambacho mpaka sasa kinapelekea WemaSepetu ahisi kwamba aliachiwa laana na marehemu Steven Charles Kanumba. Pia mwanadada WemaSepetu amedai kwamba marehemu Steven Charles Kanumba alikuwa akimwambia kuwa anamdai watoto wake, na kuna kipindi marehemu Steven Kanumba alimwambia kuwa hatoweza kushika mimba ya mwanaume yoyote, kitu ambacho mpaka sasa kinamtesa sana mwanadada Wema Isaac Sepetu kwa kutokupata mtoto mpaka hivi sasa. Bana, mimi nina sign out. Ukitaka kupata full interview kuhusiana na story hii ya Mwanadada Wema Isaac Sepetu, tafadhali tembelea pale Play Store ukasearch jina la Wema App, utaiona pale, then utadownload au sio application hiyo, utaweza kusikiliza interview kamili ambayo ameifanya mwanadada Wema Isaac Sepetu. E bana, una mtazamo gani kuhusiana na hili? Drop maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section. Langu jina naitwa Christy Boy underscore TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network, I mean, Facebook, Instagram, also Twitter. Lakini pia usipite bila kubonyeza kitufe chenye neno subscribe chini ya video yako, kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea. Utakuwa mjanja wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo zinahusu burudani kila siku kutokea pa BongoMedia1. Bana, bye bye, see you next time.